Poa poa.
Uko njema?
Kama kawaida.
Umependeza sana.
Anashukuru bwana.
Toka jana Mbagala sokoni na leo nakuona Vingunguti, bado unaendelea kuipambania Yanga yako Pacome Day.
Unaomba kitaalamu zaidi. Kutokana na hii ndio wiki ya hamasa, ni kuweza kutoa hamasa kwa mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Yanga kuhakikisha tunafika moja kwa moja Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Kwa hiyo ndio tunaendelea kupambana zaidi toka Vingunguti. Yeah.
Nini ambacho umekipenda sana tangu mmeanza jana ile ufunguzi wa hamasa na leo hamasa kuendelea hapa Vingunguti?
Kikubwa mimi ninachopenda ni vibe. Wana Yanga bwana, ukiwapelekea kitu chao wanaitika. Kila tunapoenda wanaitika. Tumeenda Mbagala, mambo safi, watu wameitika vizuri kabisa. Tumetoka hapa tumekuja Vingunguti pia. Unaona kama hivi jinsi ilivyo, mambo yamependeza kabisa. Pacome Day kitaalamu zaidi yani.
Haya, Pacome Day kitaalamu zaidi, umeanza mapema sana ukaenda kuweka bleach hiyo.
Yeah. Hey bwana. Yaani tumeenda tukuweka mapema ili tuweze kuwa inspire wengine. Ili mradi kesho na kesho kutwa, ina maana mpaka tunafika siku husika, ikiwezekana jezi kijani njano, juu bleach. Mambo safi kabisa. Mwananchi popote ulipo, kata tiketi kuanzia sasa na kuendelea. Lengo na mazumuni Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza tuijaze. Twende kuandika historia kuingia robo finali.
Unaona inawezekana kile.
Inawezekana. Kwani kama wale waweza kutufunga kwao na sisi kwetu tunawezekana vile vile. Matokeo tutayapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Tuje kwa wingi uwanjani, mambo muli bul.
Kila la heri.
Inshallah, inshallah.